Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kiongozi wa Kambi Rasmi ya Upinzani Bungeni, ndugu zangu viongozi wote, waheshimiwa wabunge wote, wanafamilia na ndugu zetu wote waombolezaji, kwa ajili ya muda sitarudia mambo ambayo wenzangu wamekwisha kuyasema. Nitasisitiza yale ambayo sisi kama chama tunayafahamu kwa Mheshimiwa Regia Mtema. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Regia akiwa chuoni mwaka mmoja kabla hajamaliza masomo yake, yaani 2005, alijiunga rasmi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kufuatia vuguvugu la siasa katika nchi yetu iliyokuwa imeanza mwaka huo wa 2005. Baada ya kukamilisha masomo yake kama tulivyoelezwa hapo juu, amefanya kazi moja kwa moja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwanza kama afisa mwandamizi wa vijana, baadaye kama afisa wa mafunzo na baadaye kuwa mbunge, na wakati huo huo kuteuliwa na wenzake kuwa mjumbe wa kamati kuu ya taifa ya chama. Kuna mambo ya msingi ambayo katika kipindi chote tumeyaona kwa Regia. Tungependa tushirikiane wote katika kipindi hiki kigumu tunapomwaga mwenzetu. Kwa ujumla, katika nafasi hizo Mheshimiwa Regia alionyesha uwezo mkubwa, kwani alikuwa ni mwepesi wa kuelewa na kutenda yale yote aliyokuwa akielekezwa mwanzoni kama mgeni katika chama na viongozi wenzake, lakini vile vile alichukua nafasi yake kama kiongozi toka dakika ya kwanza kwa ujasiri mkubwa sana. Mheshimiwa Regia Mtema daima aliamini na kusimamia ukweli kuwa hakuna kazi yoyote ambayo mwanaume anaweza kuifanya na mwanamke ashindwe kuifanya. Hiki kimetugusa sana. Kwa kifupi, alipigania nyakati zote haki za kijinsia. Alikuwa anaamini kuwa kijana yeyote wa kiume na wa kike kushindwa kuwa na jambo unaloliamini na kulisimamia kwa maslahi ya jamii yako ni uzembe ambao hautakiwi kupata msamaha, na aliyasimamia haya kwa ukali sana. Na katika kutambua hilo, kiongozi wa upinzani bungeni alimteua kuwa kusimamia Wizara ya Kazi, Ajira na Maendeleo ya Vijana, na hakika kiongozi atakapozungumza anaweza kuyagusia. Lakini la muhimu kwetu hapa, akiwa bungeni, Regia hulazimika kila siku ya Alhamisi kuamka saa 10:30 ili kuwahi kupata nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu maswali. Naamini Waziri Mkuu atakuwa amekumbana na maswali ya Mheshimiwa Regia. Asichokijua ni saa ngapi Regia alikuwa anaamka pamoja na hali yake. Alikuwa akiamka saa 10:30 ili awahi kuchukua nafasi ili aweze kupata nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hiyo ndio moja ya sababu iliyomfanya ajiunge katika siasa na kuacha kazi nyingine za kuajiriwa ambazo zingemfanya atumikie taaluma yake na kujipatia maisha mazuri mapema tu baada ya kuhitimu chuo chake. Badala yake akachagua kujitolea katika chama cha siasa kisichomlipa mshahara, na hata posho alizokuwa anapata hazitoshelezi hata kwa nauli ya kwenda na kurudi nyumbani. Aliamini kuwa katika siasa atapata nafasi ya kutoa maoni Kusikilizwa na kufanyiwa kazi haraka hayo maoni yake. Kutokana na ujasiri wake huo ulimfanya ajiamini na kuthubutu katika maisha yake. Marehemu Regia hakuwahi kuonekana kufikiri au kujisikia kuwa mlemavu katika hatua yoyote wa mguu. Ilikuwa kikwazo kwake, wala hakufikiri kwamba ulemavu huo ulikuwa ni kikwazo kwake kufanikisha malengo yake na yale ya jamii aliyokuwa akiyapigania. Kwa wale tuliokuwa karibu, tulistushwa sana na jinsi alivyoweza kukwea hata kwenye lile gari letu la kuhutubia tunaloita fuso, ambalo ni lori, ngazi ambazo sisi wengine zinatupa taabu, lakini Regia alikuwa akizipanda kwa ujasiri mkubwa bila msaada. Alipenda kusema ulemavu kwake ulikuwa ni maumbile tu na si katika kazi. Aliamini kuwa pamoja na kuwa mwakilishi wa watu ndani ya Chadema na bungeni, pia alikuwa mwakilishi wa jamii ya watu wenye ulemavu iliyokuwa nyuma yake. Daima alisema kuwa angetumia nafasi yake kuwapigania na kwa sauti ya kupaza kero zao serikalini, kwani alijua kuwa wako wengi wamekosa fursa ya vitu mbalimbali kama elimu kwa sababu anuai ikiwemo mitazamo potofu ya jamii juu ya watu wenye ulemavu. Kitu kingine kinachomwonyesha marehemu Regia kuwa alikuwa mpiganaji aliyeamini katika mapambano ya dhati kuikomboa jamii yake kupitia siasa, ilikuwa pale alipoamua kujiunga na chama cha siasa bila familia yake kujua. Baba naamini atashuhudia hapa. Ilichukua miezi miwili kwa baba yake mzee Estelatus Mtema kujua kuwa mwanaye Regia alikuwa akifanya kazi makao makuu ya Chadema. Siku zingine alikuwa akilazimika kuomba nauli kwa baba huyo huyo kwenda na kurudi kutoka kazini kwake, lakini baba hajui alikuwa anaenda wapi. Ila dalili ya wazi ya mpambanaji anayetaka kufanya kazi ya haki. Alikuwa na imani kubwa sana kwa watu wake wa jimbo la Kilombero. Imani hiyo ilidhihirika katika matendo na matamshi yake, akionyesha hamu kubwa ya kuwa mtumishi wao. Pamoja na kuwa mbunge wa viti maalum, hakusita kusema hadharani kuwa aliamini alishinda nafasi ya ubunge katika uchaguzi mkuu uliopita. Hivyo alipenda kujiita mbunge wa viti maalum wa kuchaguliwa na watu. Ni dhahiri halipo katika katiba wala sheria, lakini aliamini na hakusita kutamka kila alichokiamini kwamba ni cha kweli. Hitimisho. Nyota imezimika, mapambano yanaendelea. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Regia Mtema umeondoka, umetutangulia, umetuacha wapiganaji na makamanda wenzako, tukingali tukiyafanyia kazi yale yote tuliyoamini pamoja katika kuwapigania, kuwakomboa na kuwatumikia Watanzania kwa moyo wetu wote, kwa nia yetu yote na kwa uwezo wetu wote. Mheshimiwa Regia aliwahi kutamka kwamba amejifunza mengi sana kwenye chama, bungeni, kwa ubunge wenzake, lakini amejifunza mengi pia kwenye mtandao unaoitwa Jamii Forum. Na akawahi kuandika siku za mwisho kabisa kwamba Jamii Forum kwake ni nyumbani na kwake ni darasa. Regia alikuwa hodari kutoa taarifa mbalimbali za kijamii, za kisiasa katika mtandao. Wale wanaoingia kwenye mitandao hiyo wanajua ukakamavu, ujasiri, udhabiti wa Mheshimiwa Regia. Msimamo wake, uthabiti wake na kujiamini vilikuwa ni tunu ambazo zilimsimamisha bila uoga kutetea kila alichoamini. Kwa baadhi yetu ambao tumepata nafasi ya kuzungumza naye nje na ndani ya bunge na katika vyama, ni hakika huyu ni kiongozi imara wa kuigwa na vijana, wa kuigwa na viongozi katika ngazi zetu mbalimbali, hasa katika kutekeleza yale tunayoyaamini. Kwa nafasi hii niwashukuru sana kwa niaba ya chama, ofisi ya bunge, Nashukuru sana serikali katika ujumla wake ikiwakilishwa na makamu wa rais kwa kuchukua nafasi yake kuja kuungana na familia na sisi ambao tunajisikia kwa namna ya pekee tumefiwa, kuacha kazi zake muhimu na kuungana na sisi katika nafasi hii, ikiwa ni pamoja na rais ambaye alishiriki kule nyumbani vile vile. Tunaomba makamu umfikishie shukrani zetu za dhati kabisa. Tunawashukuru waheshimiwa wabunge na wote tunapoagana katika nafasi hii. Najua wengi watapata nafasi tena ya kumwaga kule Kilombero nyumbani kwake, lakini katika hatua hii tuwashukuru hao wote. Niwashukuru wote pia wa Jamii Forum ambao naona hata alama zao hapa wamejitokeza kwa kumtambua, wametengeneza mpaka t-shirt kwa heshima yake. Naomba Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, na sisi wengine wote aendelee kutuombea kutoka aliko. Tuna hakika na tunaamini kwamba Regia ametangulia kwenye haki na ataendelea kutuombea kule mbele ya.